Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
DW habari za ulimwengu.
Kwanza ni muhtasari wa habari hizo, msomaji wako ni mimi Bakari Ubena. Rais Erdogan wa Uturuki atoa wito wa kusitisha umwagaji damu katika vita nchini Ukraine. Korea Kaskazini yafanya majaribio mengine ya makombora ya masafa marefu. Na watu 18 wa familia moja wafariki katika ajali ya basi nchini Pakistan. Habari kamili. Kiev. Mamlaka nchini Ukraine zimesema leo kuwa makombora ya Urusi yameipiga zaidi ya miji 40. Taarifa hii imetolewa baada ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kupiga kura na kutangaza kuwa unyakuzi wa Moscow wa maeneo ya kusini na mashariki mwa Ukraine ni batili. Huko mjini Brussels nchini Ubelgiji, mataifa zaidi ya 50 ya magharibi ambayo ni washirika wakuu wa Kiev yalitoa ahadi ya misaada zaidi ya kijeshi kwa Ukraine, hasa mifumo ya ulinzi wa anga. Urusi kwa upande wake imerejelea msimamo wake kwamba misaada ya nchi za magharibi kwa Ukraine inaonyesha kuwa wao ni wahusika wa moja kwa moja katika mgogoro huo na kuonya kwamba kuijumuisha Ukraine katika muungano wa kujihami wa NATO kunaweza kuanzisha vita vya tatu vya dunia. Istanbul. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan amesema nchi yake inalenga kukomesha haraka iwezekanavyo umwagaji damu katika vita kati ya Urusi na Ukraine licha ya kuwepo vikwazo lukuki. Rais huyo wa Uturuki amesisitiza pia kuwa amani inaweza kupatikana kupitia diplomasia.
Ukrayna'daki krizin bölgesel ve küresel ölçekteki etkilerini hepimiz yakından hissediyoruz.
Sote tunakabiliwa na athari za mzozo wa Ukraine katika kiwango cha kikanda na hata kimataifa.
Adil bir barışın diplomasi yoluyla sağlanabileceğini, savaşın kazananı, adil bir barışın ise kaybedeni olmayacağını hep söylüyorum.
Siku zote huwa nasema kwamba amani ya haki inaweza kupatikana kwa njia ya diplomasia na kwamba hakuna mshindi katika vita na hakuna anayepoteza katika kuisaka amani yenye usawa.
Savaşın kazananı, adil bir barışın ise kaybedeni olmayacağını hep söylüyorum.
Erdogan ameyasema hayo katika mkutano wa kikanda wa mataifa ya Asia unaoendelea katika mji mkuu wa Kazakhstan, Astana, ambako pia anatarajia baadaye leo kukutana kwa mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin. Uturuki ambayo pia ni mwanachama wa NATO imekuwa ikijaribu kuwa mpatanishi katika mzozo huu wa Urusi na Ukraine. Imesema pia kuwa tayari kwa usuluhishi kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi. Seoul. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesimamia mwenyewe majaribio ya makombora ya masafa marefu aliyoyaelezea kuwa ni mafanikio ya kupanuka kwa mpango wake wa nyuklia na kukua kwa uwezo wa jeshi lake ambalo liko tayari kwa kile alichokiita vita halisi. Majaribio ya hapo jana yameongeza idadi ya maonyesho ya silaha za Korea Kaskazini katika mwaka huu ambapo nchi hiyo imekuwa ikitoa matamshi ya kutumia silaha za nyuklia ili kujilinda na vitisho vya Marekani na Korea Kusini. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanasema Kim anatumia fursa hii ambayo macho ya ulimwengu yameelekezwa katika mzozo wa Urusi na Ukraine ili kufanikisha kwa haraka mpango wake wa silaha za nyuklia ambazo zitakuwa tishio kubwa kwa Marekani na washirika wake wa kikanda. Jerusalem. Polisi wa Israel wamejaribu kutuliza ghasia zilizozuka huko Jerusalem na katika vitongoji vyake kwa kufyatua risasi za moto na mabomu ya kutoa machozi. Polisi wa Israel wamesema wamewakamata Wapalestina 23 kufuatia vurugu hizo. Vurugu za hivi karibuni katika eneo la Jerusalem Mashariki linalokaliwa kimabavu na Israel zilizuka baada ya msako mkali wa raia wa Kipalestina anayeshukiwa kumuua mwanajeshi wa Israel karibu na kambi ya wakimbizi ya Shuafat mapema wiki hii. Zaidi ya Wapalestina 100 wameuawa na kuufanya mwaka huu kuwa na idadi kubwa ya vifo tangu mwaka 2015. Israel ilitoa Jerusalem Mashariki pamoja na Ukingo wa Magharibi na Ukanda wa Gaza katika vita vya Mashariki ya Kati vya mwaka 1967 na Palestina imekuwa ikitaka kuyakomboa maeneo hayo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Islamabad. Mamlaka nchini Pakistan zimefahamisha kuwa watu 18 wa familia moja wakiwemo watoto 12 Wamefariki baada ya basi waliokuwa wakisafiria kuteketea kwa moto kutokana na hitilafu ya mfumo wa umeme. Afisa wa polisi wa eneo hilo Javed Baloch amesema baadhi ya mili imeharibiwa vibaya na moto kiasi cha kutotambulika. Basi hilo lilikuwa limewabeba watu 50 wenye uhusiano wa kindugu wakitokea mji wa kusini wa Karachi kuelekea jimbo la Sindh. Familia hiyo ilihamia Karachi mwezi Agosti baada ya mji wao wa Khairpur Nathan Shah kukumbwa na mafuriko makubwa yaliyosababisha vifo vya zaidi ya watu 2,000 nchini humo. Barabara mbovu, magari yasiyotunzwa vizuri na mfumo duni wa usalama barabarani husababisha kila mwaka ajali nyingi nchini Pakistan, na kulingana na takwimu za serikali, ajali hizo husababisha maelfu ya vifo. Berlin. Shirika lisilo la kiserikali la Ujerumani la Welthungerhilfe limesema takriban watu milioni 830 duniani kote wanakabiliwa na tatizo la njaa. Ikilinganishwa na mwaka uliopita, idadi ya watu wenye njaa duniani kote iliongezeka kutoka milioni 811 hadi milioni 828. Kulingana na ripoti ya shirika hilo la hisani, hali hiyo imesababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, janga la virusi vya korona, vita nchini Ukraine pamoja na matatizo mengine ambavyo kwa jumla vinatatiza maendeleo katika vita dhidi ya njaa. Welthungerhilfe imeorodhesha nchi 121 zinazokumbwa na njaa kwa kuzingatia viashiria vya utapiamlo, kudumaa na vifo vya watoto. Viwango vya juu zaidi vya njaa vimeshuhudiwa nchini Yemen, maeneo ya Asia ya Kusini na katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Kampala. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameamuru waganga wa kienyeji kuacha kuwatibu watu katika juhudi za kupambana na kusambaa kwa ugonjwa wa Ebola. Watu 19 wamekwisha kufa kutokana na Ebola katika mlipuko mpya wa ugonjwa huo wa kwanza tangu mwaka 2019. Aidha, Museveni amewaamuru maafisa wa usalama kuwakamata watu watakaokaidi kuwekwa karantini wanaposhukiwa kuwa na Ebola. Visa 54 vya maambukizi ya Ebola vimekwisha thibitishwa nchini Uganda tangu kuripotiwa ugonjwa huo katika wilaya ya Mubende. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn.